Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko katika kuelezea mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema katika hadithi yake mashuhuri inayojulikana, akwambia la taghlab, usikasirike. Ghadhabu ni kitu chengine ambao chaleta hasara sana katika jamii zetu. Ghadhabu ni kitu ambacho kinampa mwanadamu udhaifu wa hali ya juu sana katika mafanikio yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akwambia, laisa shadidu bisur'a, si yule mwenye nguvu ambaye atafanya haraka katika ghadhabu. Innama shadidu, yule mwenye nguvu zaidi ni yule ambao tamliku nafsahu inda alghadab, yule ambaye atamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Na hasira, ukiwa na hasira, waambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utawadhe. Maulama watuambia dawa ya hasira ni ukiwa umetawadha, ukiwa na hasira nenda katawadhe, ile hasira itapungua. Na ukiwa umesimama ukae, ndo hasira itapungua. Na ikiwa umekaa ulale, hasira yako. Hizo ni njia za kupunguza hasira. Hasira haina faida hata kitu kimoja, isipokuwa hasira ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu, kuona makosa watu wa muasi Mwenyezi Mungu ukanyamaza, na pale ni wajibu wako ukasirike, lakini uambie kwa vizuri, sio ukasirike uwe mwenye kupigana watu. Hakika Uislamu haufundishi dini ya kupigana watu wala kutukana watu. Lazima tujimiliki nafsi zetu na ghadhabu. Mwenyezi Mungu atuondolee hasira, atusamehe dhambi zetu, atupe furaha daima dawama. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.